Hali hiyo imeelezwa na Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa, Paulo Makonda, kwenye mkutano wa hadhara ambao umefanyika mjini Shinyanga.
Na kwa namna hii naomba niwaambie watumishi wa serikali wote wa ngazi zote, ukiboronga, ukiharibu chama hiki cha Mapinduzi, msemaji wake ni Makonda, hata kutetea, utabeba mzigo wako mwenyewe. Kwa kama kuna mtumishi amezoea kuwanyima haki wananchi, kama kuna mtumishi hawathamini wananchi kama waajiri wake, CCM ya Samia haitambeba. Na msemaji wake ni Makonda. Haogopi uchawi, haogopi ushirikina, na ameshakaa mtaani na maisha ya mtaani anayajua, hajipendekezi kupata cheo.
Mwenezi huyo hapa anaelezea moja ya majukumu anayotekeleza kama alivyoagizwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Bado ninatekeleza agizo lake moja kati ya maagizo 10, nalo nenda kawasikilize Watanzania walio wengi wamekosa mtu wa kuwasemea. Wengi wanaowasemea ni wale wanaonekana kwenye sura kama wako pamoja nao, lakini mioyoni na matendo yao ni tofauti.
Kuhusu ahadi yake kwa Watanzania, Makonda anasema,
Mlionivisha hii heshima, neno langu kwenu ni moja tu, sitawaangusha. Sitakubali kuwa na ushirika na waovu wanaokandamiza wananchi wanyonge wa taifa hili. Kwa kuwa cheo hiki sikujaza fomu nikaomba, nitamsikiza Roho Mtakatifu na mwenyekiti wangu Daktari Samia ili niendelee kuwa sikio na sauti ya Watanzania walio wengi.
Katika mkutano huo wa hadhara, wananchi mbalimbali wamepata fursa ya kuelezea kero zao mbalimbali zinazowakabili.
Mimi kwa jina naitwa Juma Kapila, nakaa Maganzo. Nilikuwa na mgogoro na mgodi wa Elihia tangu 2002, alichukua mashamba yetu. Baadaye Magufuli alipopita urais, alipita Maganzo pale, akatuahidi kwamba baada ya wiki moja nitatuma wajumbe watakuja kushughulikia masuala. Ile eneo kweli nikarudishiwa chini ya mkuu wa wilaya Nyabaganga Kalaba. Mwaka huu nimeanza kulima, naambiwa kwamba ile eneo limesharudi kwa mwekezaji.
Hapa niliko nateseka, niliambiwa kwamba nisiende kusikiliza kesi yangu, nisikilizwa na jamhuri.
Tembea uyaone.
Watoto wangu.
Haya, unataka Daktari Samia akusaidie nini?
Anisaidie, maisha yangu yako vibaya sana.
Wewe sema maisha yako vibaya yapi? Wewe sema unataka Daktari Samia akusaidie nini?
Kutoka hapa Shinyanga, Suleiman Abed wa ZBC.